Nilimwandikia hiyo ngoma.
Ah, ulimwandikia?
Kwa hiyo ni tayari kashaanza kufanya vocal, tunasubiria amalize.
Sawa. Sawa, iko vizuri. Melody nzuri. Inagusa hisia pia. Ngarambe vipi?
Safi.
Wimbo wote ambao unaukumbuka wa kwako, maana toka tumeanza je kutupa verse hata moja.
Unajua ni nini? Kwa miluzi mingi sana mpoteza mbwa, alishaongea vingi sana. Swala la muziki, wadau wangu wengi ni matupia tupia nyimbo zangu nyingi tu. Nafikiri kama ni uongo hata wata comment pale. Sasa hapa leo sina vibe, unajua sometimes sielewi, unajua ni kuwepo kuwepo tu msielewi. Kwa hiyo kuimba ni vibe, nafikiri mwalimu anaelewa. Naweza nikatoka nje ya kiwango hata akaniambia jamaa tafuta kazi nyingine ya kufanya. Kumbe
Au sio?
Ya.
Sawa. Hapa?
Hapa sinajua kama nyumba ilivyokuja kuchimbika ile kipindi kama imesheki hivi. Sasa ilivyosheki lazima itokee kitu kama hichi hapa.
Ah, okay.
Kwa sababu dawa yake hapa kama yule mwalimu wa muziki yule ndio fundi wangu yule. Tujaribu kushauriana hapa tukakubaliana kwamba anaweza akazitoa hizi tofali zikasaidia tena zikajenga, kama zitaongezeka labda ni tofali 5 aidha ni 10.
Ah, okay.
Ya, kwa hiyo bila hivyo basi ukuta wote utajisukuma utaenda kule. Sasa ninachofia ni bora udondoke wa kwangu ukaenda kuzuru na ukuta wa jirani pale.
Inakuwa shida.
Itakuwa shida, kwa gharama ni mara mbili.
Ah, hivi kitokea hivi na maana itabidi umlipe na yeye kule.
Inabidi kwanza hata usipo uingie gharama wewe mwenyewe uanze kudhibiti kule then uje kwako. Kwa hiyo pia ni changamoto.
Au sio?
Ya, bro.
Sawa. Aha.
Kwa hiyo changamoto nyingine ni hivyo. Huko tunaona kama hivi. Mvua imekatika. Hapo pia natakiwa malizie ukuta.
Ah.
Ukuta ni kama vile gharama nazokuambia zile. Kwa hiyo nina mambo mengi ya kufanya, lakini utaanza wapi umalizie wapi?
Changamoto.
Ni changamoto.
Sawa, kingine nini unatuonesha?
Kingine labda mazingira ya ndani. Watu wanatamani kuona Ngarambe Boy anaishi vipi.
Sawa.
Au vipi bwana?
Muhimu sana, muhimu sana.
Au sio bwana?
Bwana.
Yeah. Watu washe taa.
Sawa. Odi mpaka ndani.
Karibu karibu.
Tunashukuru sana bwana.
Hapa bwana ndio nyumbani kwa Ngarambe Boy, kwa mkali.
Kwa hiyo tumefika hapa nyumbani kwa Ngarambe Boy.
Au sio bwana? Yeah.
Mkali mwenyewe. Ngungu Nambwi.
Mkali hapa ni Ngungu Ndwambi.
Kajitu kamtu.
Bwana. Kuna chata moja hivi. Ulijua kama nilikuwa nimevuruga. Umeona hizi chapu zangu hizi hapa? Kuna machata huko na nimeacha kama nini? Japo tu jamaa tarehe walikoseaje au sio? Kuna sio akina nani mafundi wa pulu akina nani?
Mafundi
wa pulu Afrika. Hao ni wanangu walikuja siku moja. Tumelewa mpaka basi akaniambia tunaacha kumbukumbu hapo ukutani.
Janja, Ngala Boy.
Janja na mimi mwenyewe nilikuwepo. Hao ni watu wamepiga machata. Kwa hiyo hili ilikuwa ni kama jumba la, si nikwambie jumba la nini sijui. Jumba la shetani. Au vipi? Lakini sasa hivi tayari tunaona mazingira.
Kweli kweli kweli.
Mama Chanja ametoka, tunafikiri ulimkuta kabla tujawasha kamera.
Ah, Mama Chanja mke wako.
Ya. Ametoka kidogo, ameenda kuangalia kitu gani angalau tutameza meza baadaye.
Au sio?
Ya.
Poa. Kwa sasa?
Ya bro.
Ina maana hapa ndo nyumbani kabisa.
Hapa ndo nyumbani kwangu kabisa. Na kama alivyoongelea unasikia mdundo kwa mbali.
Nausikia.
Huko ni kwa mpangaji wangu.
Ah.
Ya.
Sawa.
Ya, zile kleki kwa ndani sasa ni hizi.
Ah, ni hizi hapa.
Ya, na kiashiria nafikiri unaona kwa juu kule jinsi mazingira yalivyokuwa. Ila kwa jinsi ya utaalamu wa yule ndugu yangu akiweza kubandika huo waya, si unaona kwa pale juu upo ule pale. Hapa hapawezi kuvunjika tena vyovyote vile pale. Kwa hiyo tatizo ni gharama.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo nijaribu kidogo, nikibarikiwa chochote, nikifanikiwa naangalia hapa. Kwa sasa hivi sehemu ambayo naumiza kichwa sana ni hapa. Alafu niende pale nje ambao ni huu hapa.
Pale nje Ah, ukuta wake upande huu ndio huu hapa.
Ya. Sababu hata ule mlango ushaanza tayari kukimbia ule pale kwa juu.
Okay.
Ya, kutokana na nyumba imeyumba ilizama chini. Ila hapo tayari kwa mujibu wa fundi haya mazingira hawezi kuendelea kwa sababu tayari imeshafika chini. Kwa kiasi cha kutoa huu mlango na kupandisha juu na kujenga tofali hapo na kupiga na nili.
Ah.
Ya.
Umezungumza Mama Chanja. Mama Chanja kwa mtu ndio yule msichana ambaye ulituambia ametoka wapi?
Mama Chanja ya yule msichana ambaye alitoka sehemu moja inaitwa Kasama Geita.
Lakini naye ni miongoni kama wale wengine waliokuwa wanakuja kwa staili zile.
Hapana, yeye
Ah, yani from nowhere yeye ndo kakupigia.
Yeye ndo alinipigia, tulianza na issue, tulijuana vipi? Nilikuwa nafanya njia panda Clouds, nafikiri ilikuwa ni 2018. Niko na Dr. Isaac Maro pale. Mara nyingi tukimaliza story huwa tunatoa namba zetu kwa ajili ya mtu kama anataka kukusupport. Sio support ya fedha, hata mawazo, kaka pole, mimi wanafarijika sana. Kwa hiyo dada alikuwa ni miongoni mwa mafansi wangu. Kwa tunaongea ongea sana, mwisho wa siku Tumezama huko sasa, tukawa marafiki sasa, marafiki marafiki, ikafika kipindi yeye ikamlazimu anitafute mimi nilipo.
Mm. Mm.
No matter tulikuwa tujuani, mimi sijui sura yake.
Mm.
Tukatamkiana tunapendana, mimi kwa sijui sura yake. Ni kama vile ilivyokuwa mwanzo.
Yeah.
Ila wewe si umemuona brother.
Yeah.
Yeah, hana shida. Na tangu amekuja sijaona zimbo zimbo hata hiyo.
Moja.
Yeah.
Okay.
Yeah, brother.
Sawa.
Kwa hiyo haya ndio maisha yangu halisi.
Mm.
Sipendi kuigiza.
Au sio?
Yeah, brother.
Sawa. Kwa tuko hapa na hii ni sehemu nyingine ambayo tumefika hapa, tuko na Ngarambe Boy, na hii ni documentary ambayo inahusu maisha yake. Baada ya kuwa tumefanya interview, tukaamua leo tumtembelee kwake. So tuko mtaani pia, na huku atatuelezea panaitwa wapi, lakini pia tumekutana na mtu mmoja ambaye huyu pia yeye anamjua vizuri na atatuambia, kwa sababu katuambia ni miongoni mwa watu ambao yeye wanamjua na wanajua pia vitu fulani hivi ambavyo yeye jamaa alivipitia pia. Sasa huyu hebu mtambulishe jamaa yako.
Eh bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawa. Mimi naitwa Ngarambe Boy, mwamba wa kusini, Ngungu Ndwambi, Nango Lokando Lindu.
Yeah.
Watambulishe jina lako watu wanatuangalia.
Mimi naitwa Mr. Kelvin Ayusto Mwafyuma aka Jababonta God Star.
Huu ni mtaa gani?
Huu mtaa God Star.
Gold Star.
Yeah.
Yote ni Gold Star au Gold Star pia ina vimtaa vidogo vidogo?
Yani God Star ina yani hii ni Mbezi Juu. Ila kiujumla imebeba God Star kwa Mzee Juma, Maua, kwa Sanya. Iko hiyo.
Hapa ni kwa Sanya au kwa nani?
Hapa ni God Star.
Gold Star.
Yeah.
Sawa, sasa huyu jamaa hapa. Kwanza una mara yako ya kwanza kumfahamu ni muda gani? Ni lini ilikuwa?
Mara yangu ya kwanza kumfahamu Bwana Ngarambe ni muda mrefu kidogo.
Muda mrefu. Mlikutana wapi?
Tukutana hapa God Star.
Maana miongoni mwa watu vitu ambavyo alikuwa anavizungumza alivyovipitia huko kuvifanya, alitaja mpaka makempu yao walikuwa wanafanya kipindi kile, sio wanavutia bangi, sijui mange, sijui makange, sijui manini. Umeelewa? Sasa ni sehemu zipi ambazo pengine nawe uliwahi kushiriki naye au kumuona matukio yake pia? Matukio yake ni yapi ambayo unayakumbuka?
Ngarambe, kusema ukweli, Ngarambe alikuwa so mtu wa kawaida. Yaani Ngarambe alikuwa mkorofi, yani kiujumla.
Alikuwaje?
Alikuwa mkorofi na ukorofi wake yani ndani ya kuvuta, kunywa. Kwa hiyo alikuwa yani kiujumla yani ni amevurugwa yani kipindi hicho.
Amevurugwa. Sasa hivi
Yeah. Sasa hivi yuko sawa.
mlikuwa mko sawa au kuna muda nyinyi mlikuwa mnapishana pia mnaletana noma?
Mimi na Ngarambe tulikuwa tuko sawa.
Kuna matukio ambayo ushawahi kuyashuhudia akiyafanya yeye mtaani ambayo
Matukio ya Ngarambe mengi tu.
yapi unayakumbuka?
Tukio langu la kwanza kwa Ngarambe nakumbuka hapa God Star walimvuruga vijana hapa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa katika pointi zake kwamba wameharibu mambo yake. Kwa hiyo alitaka mambo yake hayo wayarekebishe. Kwa hiyo alikuwa anadai vitu vyake.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa vurugu. Na huyu mtu akiwa na vurugu anakuwa sio mtu wa kawaida.
Mengine anakuwa anaweza kufanya nini?
Ngarambe
Akivurugwa.
ana uwezo hata wa kupiga mtu.
Wewe usha kupigana naye? Au usha kumpiga au yeye akakupiga?
Ngarambe mimi kutupiana maneno tu, lakini kupigana, sababu mara nyingi tulikuwa kijiwe kimoja mimi.
Kijiwe chenu kilikuwa ni kipi makempu yenu ambayo mlikuwa mkitulia? Mna brace wenyewe, mnavuta vuta vitu fulani.
Makempo kipindi hicho kwa anaitwa Wanyukuzi kipindi hicho, yeye mwenyewe anakumbuka.
Iko wapi hiyo?
Hiyo ilikuwa God Star hapa hapa, na sasa hivi labda imebadilika tu. Sasa hivi imebadilika jina tu, lakini mwanzo wake ni Wanyukuzi. Na tulikuwa na timu yetu inaitwa Danger Boy.
Okay. Danger Boy. Danger Boy alikuwa kuna nani na nani?
Danger Boy kulikuwa wakina Limbwa, wakina Dani, wakina Ndanje, wakina Frenki huyu Koba, Frenki Koba Leo wanamuita. Wakina Honest, ambaye ndo master huyo.
Hao walikuwa ni watumishi wa Mungu au wauni?
Hao walikuwa ni masela tu wa kijiweni.
Masela.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa huko.
Ulikuwa huko pia? Mpaka sasa huko au wewe na ushatoka huko?
Sasa hivi nipo, nasema na utu uzima kidogo, nakuwa niko upande huu, niko upande huu. Kwa hiyo sibezi sana kwenye kijiweni. Mara nyingi.
Huyu jamaa sasa hivi ni mtaani anachukuliaje? Mnamchukuliaje jamaa mtaani?
Ngarambe kwanza upande ni msanii. Ngarambe huyo huyo upande ni mkarate. Ngarambe huyo huyo upande ni anamuimbia Mungu. Kwa hiyo ipo hivyo.
Ah, okay.
Kwa hiyo sasa hivi amebadilika.
Amebadilika. Amekuwa mtu smart.
Mimi naamini amebadilika kwa sababu kapitia makubwa zaidi.
Ulitutajia master sijui huko nani mwingine nani sijui. Yuko wapi huyo jamaa?
Wanamuita nani, honest master teacher.
Teacher wa nini alikuwa?
Huyo ndo alikuwa kipindi hicho anatuhudumia kule ofisini kwetu.
Anahudumia nini?
Ngarambe mwenyewe anajua
Anahudumia nini ofisini?
Mambo yetu mambo yetu
Eh? Ah.
mambo yetu ya. Hiyo master, yani ukiambiwa master, master kweli.
Eh.
Mkali, teacher, mwalimu.
Eh. Ah, okay.
Sasa hivi ametubu, hayupo hivyo, aishi maisha yake.
Ah. Basi sawa, tunashukuru.
Asante.
Yeah. Bado tuko hapa tunaendelea na ushuhuda, bado unaendelea, mkasa bado unaendelea, na kuna vitu fulani hivi ulituambia bado hujamalizia pia, kwa sababu ulisema vichache kwa sababu ulisema kwa sababu ya vitu ambavyo ulikuwa umevipitia, mambo bado ni mengi.
vichache kidogo. Yes.
Vitu gani ulipitia ambavyo vichache vilivyobaki ambavyo unataka utuambie leo?
Brother, unajua unavyofanya uhuni mtaani kwako. Yaani siku zote unaambiwaje usinyee kambi. Unaweza ukaniambia fasili au usemi. Hayo ni maneno ya wahenga.
Usiharibu nyumbani kwako.
Ya, unavyoharibu nyumbani kwako leo, kesho, kesho kutwa, unavyotaka kuja kurudisha heshima, utatumia muda sana kurudisha heshima.
Okay.
Unaelewa hiyo maana hiyo fasili? Unaambiwaje kama ni mwizi nenda kaibe huko mbalimbali, njoo tumie nyumbani, watu wajue jamaa anafanya kazi gani. Wa suspect wa huyu jambazi, mwizi au ndio wale wale mafisadi. Ile utakavyoanza kule nyumbani unawatukana watu wote, au sio bwana? Kila mmoja unamuona afai takataka. Yule anaweza kuja kukutetea japo siku moja kwa kitu kimoja.
Yeah.
Sio, umeelewa vizuri? Sasa juzi tu hapa tulikuwa tunazungumzia mazingira ambayo mimi nimeishi kwa muda mrefu na nilikuwa nafanya matukio mtaani. Lakini bahati mbaya Dar es Salaam unajua muda ni mali, au sio bwana? Tujaribu ku approach watu bwana, mtu wa kamera atakuja kutumulika saa 10. Kutokana na matatizo ya usafiri tukawa tumechelewa, tukawa nje ya muda. Nafikiri kameramani na mtangazaji hapo unaweza ukashuhudia hilo.
Okay.
Kwa hiyo kuna mengi tungeyapata kutoka mtaani kwangu, lakini wawili watatu waliongea na mmoja nimemleta tena hapa.
Yeah.
Nitaomba tena kamera imulike aongee vitu vingine ambavyo angeongea mtu mwingine ambaye hajapatikana kule, au sio bwana? Iko hivi. Kwanza niliongea kitu kimoja. Mcheza kwao hutuzwa.
Yeah.
Huu muonekano vipi kwanza, nivae miwani au vipi? Leo mimi na enjoy hivi, nilikuwa napenda miwani kwa sababu mara huko jicho jeupe, huko yani miayusho. Ila hapa na enjoy na mimi naona kama tuko, kwa hiyo haina haja ya miwani, uongo.
Sasa hivi lipo clear. Hamna haja.
Ah, kama safi kama na, oh, vipi kameramani huko au ni twini?
Safi.
Au sio bwana? Haina mbaya.
Unaonekana vizuri sasa.
Mzuri. Sasa watu wakachukulia, oh, Ngarambe Boy kijicho hadi mke wangu akanikimbia.
Eh.
Da, mama kazi unayo.
Iweke hapo.
Kazi unayo, mimi najibrand sasa hivi, yani pesa ndio kila kitu. Umeona hii mzigo? Wengi wanajuaga jicho la bandia ili hapo umefeli. Alafu endelea hivyo hivyo kunikataa. Utakuja kukosti, utapiga magoti. Alafu nitakuwa ni kana too late. Mama Chanja yuko mjengoni, nafikiri mimi naelewa sasa hivi. Au sio?
Tuingie kwenye story tuendelee.
Okay, hatuwezi kwenda tu sehemu, unajua ili lazima tuwatulize.
Yeah.
Acha niwaambie kitu kimoja. Hapa tunaelimishana, hichi ni kipindi pia ni kama madhabahu.
Yeah.
Madhabahu ni kumkanya mtu kitu ambacho hakistahili akifanya mbele ya watu waliomzunguka au ukifanya mbele ya watu ambao wanakukodolea macho kama hivi. Ninavyokuja mimi I say kuna moja mbili tatu, badilika. Na mtu anakuja kukanya kitu ni mtu mwema sana kwako. Mimi bro, nikikwambia nirekodi matukio yangu tutashuti mwaka mzima.
Okay.
Ila naomba leo ni wataarifu wadau wangu, ndugu zangu, leo mimi ndo namaliza kipindi na niwasihi na niwaombe kitu kimoja. Kuvunjika kwako leo sio mwisho wa uhunzi. Leo nimemaliza, nataka nifunge kipindi. Haimaanishi kama ulikuwa wewe ni mdau pendwa wa Ngarambe Boy ukaacha kunitumia message WhatsApp, au sio ukani-inspire, au sio ukani-convince kufanya kitu hichi ili uweze kufika sehemu unayostahili kufika, au sio ukanicancel usifanye hivi ili uweze kufika unakostahili kufika.
Yeah.
Itakuwa hatujafanya kitu chochote. Ni sawa sawa na Neno linaingia hapa linatokea huku.
Mm.
Ila natakiwa ligoti liingie ndani afu lifanyie kazi.
Yeah.
Nilichokizungumzia hapa nimeongelea vitu vingi sana kimaisha.
Mm.
Na sikuwa na maana kutafuta pesa wala nini. Mimi nikutafuta pesa nina njia nyingi.
Mm.
Zamani nilikuwa natafuta pesa naishi, naiba, nakaba, naumiza watu. Mimi nilikuwa naning'iniza majitu.
Mm.
Au sio bwana?
Mm.
Nikirudi hapa najua uhakika kitaka hata njegere, njoo na njegere, njoo na nyama nusu. Uhakika spochi limetuna, kaning'inizwa mtu ana begi na laptop, ukiangalia mboli na 300,000.
Yeah. Mm.
Kompyuta yenyewe kaenda kuuza utakuta ile pale zinauzwa Mlimani City pale 800,000.
Yeah.
Mimi si kikwala ile pale na kibegi chako nauza 250,000 na begi mazima.
Mm.
Nakula ninachotaka siku hizo Kesho naanza tena nikamuibie nani?
Tatu.
Maisha hayo haina mwendelezo, lazima ufe.
Mm. Sawa kabisa.
Twende kwenye story bro.
Yeah.
Siku moja, kwa nini nimekuambia usiharibu nyumbani?
Mm. Mm.
Mimi nimetoka zangu kwa sababu mimi nilivyokuambia nilikuwa mtemi mtata, sio unajua siku zote sio kajiita mtemi eti kisa unampiga makofi mke wako. Ah, mimi mtemi, unatembea kifua mbele.
Yeah.
Toka nje ya mlango wako, vuka barabara tukuone wewe mtemi, tamba unavyotamba.
Yeah.
Utapigwa na mtoto mdogo tu. Uongo mwalimu? Hata unavyojifanya mimi si mtemi, kumbe unazingua unampiga mke wako.
Mm.
Au sio bwana?
Yeah.
Nimeliongelea kimafumbo kabla sijawasha kamera, sasa hivi tumewasha.
Sawa.
Siku moja bwana bro, mimi nimetoka zangu mishemishe kwa sababu nilikuwa mtu wa kuwaswa.
Mm.
Yaani mimi kwangu usiku mwaka. Mchana naweza nikalala, ila usiku kumekucha.
Kumekucha.
Naanzia zangu Kawe huko Amani kule naangalia riziki. Au sio bwana?
Mm. Mm.
Ukutana road, yani ukutana na hii sura, watu walikuwa wanaelewaga.
Mm.
Sometimes naweza nikavaa maski, au sio bwana?
Yeah.
Nikajifunga kitambaa na sauti siwezi kuitoa.
Mm.
Nikakutana nikakufanyia kitu kibaya.
Mm.
Sasa hiyo siku bwana, mimi nimeenda kulewa baa moja inaitwa Jambo Lii Kawe.
Mm. Ipo Kawe?
Hakuna, ipo Kawe pale uko Amani kwa Masai wale wanasukasuka na zile shanga shanga nini hapa.
Mm.
Kaenda Kyoto tu kuna sehemu hivi wanasaga saga nafaka mahindi panaitwa Jambo Lii, au sio bwana?
Okay.
Pale nimeenda nimekula pombe, na pale kulikuwa na mtoto mmoja mkali Ba Ahmed.
Mm.
Anagula bia au vipi bwana?
Mm.
Yaani mtoto alikuwa amenawili. Sasa mimi unajua sometimes ukishalogwa yani unaweza ukawa unakonvisika na kitu kidogo kushawishika.
Yeah.
Mimi natoka zangu Mbezi naenda kula bia wapi Kawe.
Mm.
Kipanga kiunoni. Kwa sababu unajua mimi nimetembea miaka 11 panga kiunoni, niliweka alama hapa.
Lipo. Ah.
Bwana bro, mimi sitaki kuongea sana bwana, sitaki kukudanganya.
Mm. Mm.
Au sio bwana? Ila kutaka kuingia kujua uondo wa ngoma, ingia ucheze.
Mm. Okay.
Unajua au jamaa mbona anajitamba sana anagamba. Mimi nina kisoswadu, yani wewe ukitaka kujua, mimi sina kaa Mbezi Juu Gold Star.
Eh. Eh.
Njoo nichukulie hata kisoswadu hichi, hakuna unaweza kukiuza hata 15,000.
Eh.
Zingua tu ukichukua hichi hapa afu uone. Kesho ukiambiwa sema Yanga anacheza na nani leo Kigoma, Yanga anacheza na Imba, sio Imba Simba, meno siuna nitakachokufanya.
Eh. Eh.
Utaimba haleluya. Ila kwa sababu niko kitaa kitaa, kadi siku zinavyoenda mimi nabadilika au vipi bwana?
Eh. Mm.
Kwa nini niharibu nyumbani?
Mm.
Huyu mdogo wangu hapa wewe yuko cameraman assistance.
Mm.
Mpangaji wangu, nafikiri juzi tuliofanya interview alikuimbia, akakwambia yeye ni nani kwangu, aliongea vitu vingi.
Mm. Yeah. Yeah.
Ng'ombe hazeeki maini.
Mm.
Hata siku hii inamaanisha hivi, mwenye udhaifu wake hata siku hii hawezi kuacha akawa perfect hivi.
Mm.
Lazima kuna siku moja moja anaweza akakosea akatoka nje ya bunge.
Akarudi kidogo.
Yaani hiyo inatokea. Kwa hiyo sometimes naliongelea hili hata watu walionizunguka. Aisee, kama mimi nimetolewa jicho bila ganzi, mke wangu akanikimbia kipenzi, akaniachia vitoto vidogo nikaaso mpaka leo, yani vitu kibao. Leo nyumba yangu inataka kudondoka, yani sielewi moja wala 11.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwangu ni kuvurugika ni dakika hii.
Moja.
Sijui nianzie wapi, nimalizie wapi.
Mm.
Ila wewe unanitizama, unanifuatilia, usinifuatilie kwa mazoea.
Yeah.
Na sikuja hapa ili kuja kulialia au vipi bwana.
Mm.
Tumekuja kutoa elimu, labda wewe kuna sehemu unapitia unakwazika, iwe elimu kwako, sio ukachukua maamuzi ya watu ndugu zangu wale be nda ulibe.
Mm. Yeah.
Ulibe hao wanani Wanyarukolo hao.
Eh, eh.
Wanyaruko sije ukamboa awe mpenzi wako au saiba bwana nikopeshe 200,000 hujamlipa.
Mm.
Akikwambia bwana siji tena, kesho utasikia amejiua. Isingejiua bila Davista, kesho jela. Take care bro.
Eh.
Kwa tunaongelea hivi, kuna watu wengine ni wadhaifu.
Mm.
Hutaki kufanya decision bila kuita hata watu wawili watatu wa kukucancel.
Mm.
Ukiwa na jambo limekukwaza, da ndugu yangu bwana, mimi kuna 1 2 3.
Mm.
Nobody is perfect sometimes, au sio bwana?
Yeah.
Unaweza ukawa mkamilifu, msomi. Wewe hujawahi kusikia mwalimu anaofundisha engineering pale chuo kikuu, gari yake inaharibika, anaenda kwa fundi gereji, hajaenda hata VETA darasa la 7.
Mm.
Hujawahi kusikia bro?
Ipo.
Wewe ni mwalimu engineering, machine, electronics na kila kitu, gari inakuzingua kitu kidogo tu, Kabiru tairi pale inashindwa kuvuta mafuta, unaenda kwa darasa la 7. Alafu anasema wewe una shule takataka, watu itaga takataka. Namkubali sana mbunge wangu Kasheku ule pale, mbunge wa Mwanza ule pale, si sehemu gani ule Msukuma. Ule jamani darasa la 7 kama Ngarambe Boy. Unaonaje anavyotingisha bunge? Na pointi zake zote ni hivi.
Geita yule jamaa.
Au sio bwana, vitu kibao naongea. Sema watu sometimes kusoma ni kuelewa ndugu yangu, kukesha ni mbwembwe. Unaweza ukakesha unaweka maji kwenye beseni ili usome usilale. Mwisho wa siku wanaojua maana ni watu wanaolala usingizi wa pono. Wewe unaokesha afu na lolote, mwisho wa siku unawaza vitu vya ajabu. Au sio bwana? Najua nimeachia hapo kwenye story.
Yeah.
Ili ujue kwamba wewe umesoma, kusoma ni karatasi degree. Unaweza ukakaa nazo ndani una kasheshe. Msukuma yule pale. Kuna mbunge mwingine wa ndugu yangu mtu wa Kilwa kule anaitwa mbunge Bwege.
Yeah.
Bwege darasa la 7 yule. Kwanza darasa la 7 yenyewe kumaliza. Zamani kuna level ya shule ilikuwa inaitwa middle school, darasa la 4. Hiyo ilikuwa ni awali, lakini ukisikia mtu kaenda middle school, seminary, darasa la 8 ni kama form 1 sasa hivi.
Okay.
Au sio bwana?
Yeah.
Yeyote aliyosoma seminary mtafute mwenye masters ya kitu chochote sasa hivi university pale. Huwezi mfananisha iwe language, mambo ya linguistics, ile kuongea lugha sahihi, fasaha ya wenzetu.
Yeah.
Usije ukapima. Ya kale ni dhahabu bro.
Okay.
Au sio bwana?
Yeah.
Kwa sometimes watu wanaweza kukuchukulia how you ni nini kwa sababu ya kitu. Huu mfano wote nimetoa kwamba unavyokuwa umevurugika, umefanya jambo lisilompendeza Mungu, usifanye nyumbani.
Sawa sawa.
Sasa mimi nataka nikupe kisa kimoja na visa vingine. Siku moja kila nikipita mtaani, si unajua watu wanajua, ah, huyu ndio yule Ngarambe chizi, au sio bwana? Huyu ndio yule Ngarambe chizi. Watu nikipita he he, na bado. Sasa mimi jana, kumbe mke wangu jana tumezinguana, tujalala, tumekesha, tumevunja vyombo, tumepigana. Mimi napita mtaani, wewe unacheka vicheko vya ajabu ajabu. Kwani nilikuwa nafanyaje?
Eh.
Naweza nikakatiza hivi. Nasikilizia, unajua yule jamaa kaondoka, nasikia he he, utalijua jiji. Siku moja nakumbuka mtaani kwangu, si tumepita juzi.
Eh.
Nyumba za juu pale tulivyopanda tunaenda kwa mama, nikamwambia ameondoka, tumechelewa.
Yeah.
Nikakuta mama anacheka cheka mimi nilivyokatiza, nilikuwa na kipanga changu. Bana vipi, mbona nimepita afu mnaanza vicheko vya ajabu ajabu nini? He? Kwani wewe mbaba tushakuzoea uchizi wako situletee vipi? Nikamwambia sasa leo nitakuletea uchizi. Kilichokufanya ucheke unaweza ukaniambia na mimi tuungane na mimi nicheke. Kwa sababu unavyocheka unaongeza siku za kuishi. Kwa hiyo tushakuzoea sio ni nini? Nikamwambia sasa sikiliza. Mara nyingi wamama wanaoshinda nyumbani kama hawana kazi, hawana kitu chochote wanachofanya zaidi. Mwenzangu mimi mume wangu jana karudi kalewa. Ah, mwenzangu mimi jana, yani wanaongea vitu vya ajabu.
Vya ajabu.
Akirudi basi mwenzangu kama akitaka nipeleke Kawe, tukifika tenki bovu tu mwenzangu, tena safari gari matairi yote pancha na nini, umenielewa vizuri? Tunaongea lugha sanifu za kiutu uzima. Kwa hiyo mume wangu mimi mwenzangu sio ni nini, haonaga kasheshe.
Eh. Eh.
Sasa mimi nikipita sehemu nakuta vicheko. Hehe, na bado naambia ah, okay mama. Mnacheka cheka, unaonyesha nyinyi mna maisha mazuri, mbona mnakaa nyumba haina umeme, choo nini kimejengwa kwa cha makuti. Natoa buku si wako watano. Chukua kiwembe, chukua kiwembe, chukua kiwembe, hii buku shilingi 100 kiwembe. Anauliza cha nini? Kama umekosa kazi, akirudi mume wako mnyoe ndevu, na kama ndevu hana nyoa hata nywele za huku stili mnanyoana ndani. Kama umekosa kazi kulikona kaendelea kufanya upumbavu unaofanya, nitawapiga makofi.
Eh.
Na kwanza nishagelingie ndani wote wanakimbia.
Wanakimbia.
Au vipi bwana? Kama uongo turudi tena mtaani kule.
Wanakimbia wanaingia ndani.
Au vipi bwana?
Eh.
Mimi nilikuwa nawanyoshaga. Huwezi kucheka cheka kimbia afu na maisha una kasheshe.
Yeah.
Unaona umeachiwa buku mbili na mume wako afu unacheka hadi mdomo hadi huku una kasheshe. Wewe ushasikia Masaki kule wanapiga singeli.
Hamna.
Taarabu Mbezi Beach huku.
Hamna.
Sasa nenda Tandale, nenda mtaani kwangu kule.
Uswahilini.
Kule hadi mtoto mdogo ana miezi 3 anakuimbia nyimbo ya Mzee Yusuf na nyimbo ya Manifongo.
Yeah.
Lakini muulize moja mara moja ngapi hawezi. Au vipi bwana? Waswahili, yani Uswahili ni pure. Kwa hiyo tunajiendekeza sometimes maisha ya kipumbavu. Au vipi bwana?
Sawa sawa. Yeah.
Sasa kwa kuzingatia hicho kitu, siku moja watu wa mtaani, yani kila unakopita ni kicheko, ni kwa vile kuna watu nikwambia wananichukulia, kuna watu wanajua mimi kama mtumishi wa Mungu, au sio bwana? Kuna kundi najua mimi kama muuni, mvuta bangi, mporaji, mapangasha. Na hayo yote nishayafanya, huwezi kumzuilia mtu akususpect vile anavyojisikia, au sio bwana?
Yeah.
Atakuchukulia vile unavyoishi. Lakini je, what next? Nilikuwa I was being Babylon, leo siko vile. Wewe unavyo suspect maybe bado mimi ni Babylon, uone kama unanifanya nirudi nilikotoka. Hiyo ni changamoto moja wapo.
Yeah.
Nimejaribu kuvumilia hiyo siku, sasa mwisho wa siku nikapita mtaani pale pale. Nilipokatiza akaniambia unamuona mkaka anaopita? Walimchanganyaga ndugu zake, wamemtoa jicho, baadaye amekuwa kama chizi. Akiamua kutukana anatukana.
Anaweza akaleta mwanamke leo mzuri tena na bahati ya kupata wanawake lakini hawakai. Yeye mabangi na mtu, mtu na mabange, mapanga shaa na kila kitu. Jirani anakukanyagia. Sijai kukaa naye hata dakika moja tukabadilishana mawazo.
Yeah. Je, kuongea.
Kwa hiyo nikajua watu wananijua very well, au sio? Kwa hiyo nilitokea kitu gani? Siku nimeenda zangu kuna sehemu inaitwa Maguruwe, ukifika pale Tenkibovu kibao cha shule, Shamo Tao nashuka chini kule.
Yeah.
Wanauza uzaga sana mapombe machafu haya, gongo, chingili, champumu, ledo, lipuputange. Mimi nilikuwa mkali, hakuna pombe ya kienyeji sijawahi kunywa Ngarambe Boy. Au sio bwana?
Okay.
Kuna pombe nyingi hata hujawahi sikia jina. Unajua pombe inaitwa lipuputange?
Hamna.
Chingili.
Hakuna. Najua nasikiaga gongo.
Sasa gongo ndio hiyo chingili.
Okay.
Hiyo lipuputange hiyo pombe inatengenezwa na pumba. Yaani zile pumba washakoboa chakula kila kitu baada ya kuwapa kuku. Wanachukua zile pumba wanaweka na amira. Ukinywa lita moja blaza, kama hujawahi tukana utatukana mtaa mzima.
Okay.
Kama hujawahi kuongea Kiingereza haijalishi, hujui hata neno hili moja, utaongea hadi Kireno. Sasa hiyo siku kwa sababu tulikuwa tunaenda si bei rahisi, chupa 200, 300, mimi nikaenda na buku na lewa na chenji na baki ya bange na sigara au vipi bwana?
Yeah. Okay.
Sasa mwisho wa siku mimi nilikuwa matawi ya juu. Yaani nimetoka kwenye kushika kamera, mpiga picha wa gazeti Excel Magazine, tulikuwa tunatamba Tanzania mzima.
Yeah.
2008 mpiga picha bora wa magazeti yote Tanzania Ngarambe Boy. Au sio?
Yeah.
Nilikuwa nakula bia, mahenkeni, madodoma wine manini, au sio? Wewe nakula chingili 200. Sasa mwisho wa siku ndo kama hivyo. Bwana bi mkubwa bwana, nikuja na buku hapa sielewi gia hata cha 200. Ah, baba nishakuzoea sijui nini. Nazama mwenyewe ndichi. Nachukua pombe naotaka. Nikitaka kuondoka hawezi kunipeleka polisi. Wewe unauza pombe haramu utanipeleka polisi. Uone kama unanilazimisha nikupiga makofi. Kwa hiyo siku ndo nikatimba huko. Mbona mtaani kila nakopita vicheko na nini, au sio bwana? Ngoja niwakomeshe leo. Nikaenda nikatandika chibuku zangu huko Mbege, Iguge, Lipuputange, Champumu, Ledo, Chingili, Bwaga, yani hizo aina ya pombe hizo za kibishi, au sio?
Ukachanganya.
Ukinywa aina moja tu ya pombe huwezi kuvuka road pale.
Okay.
Da kule nikaja too late, nikapitia sehemu moja na panaitwa Kuwait hapo.
Yeah.
Hiyo sehemu Dar es Salaam tangu nimekuja huu mwaka wa 28. Kuna nyumba ziko kama 9 ni za udongo. Pale leta hata mlete IGP au nani hawachagi kuuza gongo. Natural.
Ipo.
Panaitwa Kuwait. Siwataji majina wale mama wa yale mabanda. Nishawazingua sana. Mimi naweza nikaenda pale asubuhi nataka kulewa, sina shilingi 10. Kwa hiyo ninachokifanya bro, bado vipi bi mkubwa? Ah, safi. Sema usiniletee mapicha picha yako ya jana, ambia hamna, leta pombe hapo, weka jeti. Jeti ni ya buku 2 ile chupa la lita 1.
Okay. Unaangalia?
Mama anataka ni pay first. Siwezi kulipa pombe. Kwanza cha kwanza nilikuwa na walevi wangu wenzangu, jamaa anaitwa Tola Bola huyo. Mbishi huyo bro, ngumi nje nje. Watu kibao wanamjua. Tukienda pale kwa mama muuza, wewe mama, mimi niko naitwa Mkemia bro. Kama gongo chafu nitakwambia. Kwa hiyo tukienda pale, bwana mama vipi una pombe safi? Mpe Mkemia aonje. Najua zile pale chingili. Mama pombe mzuri, sema ina harufu.
Yeah.
Pombe yako mbaya ina harufu.
Okay.
Sasa tutajua tunalipanaje? Ah, lete jeti. Pombe si buku 2, yani ikikupa jelo wewe una Mungu.
Yeah.
Utanifanya nini mama muuza gongo bwana na kupiga makofi? Kawa inapeleka najipeleka mwenye bwana, nimempiga mama muuza gongo na gongo zake sijamaliza. Na baki mimi na wewe tutaenda kujuana jela. Na kwa vile tu mwanamke hawezi kukaa jela wau.
Yeah.
Lakini kama mwanaume kishapiga makofi wangapi bwana? Wewe unataka kuniletea sheria kwenye gongo? Wewe mwenyewe ni mvunjifu wa sheria.
Yeah.
Chukulia poa nini? Kwa nikazitandika mzee ile, nikafika Kuwait saa 6 usiku. Nikaja sehemu nyingine kwa mama Mbedebede hapo Gold Stars kukupeleka juzi, kwa sababu bibi mkubwa ananiambiaga unanitaja sana kwenye vyombo vya habari, nishakuletea polisi, acha basi kuuza mambo yako. Si unauza gongo. Na kwa sasa hivi juu nikwambie kitu, ifike kipindi jeshi la polisi, au sio bwana, watambue kwamba kuna pombe zinatengenezwa mitaani huko double kick.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nafikiri serikali wametoa tamko,
Yeah.
hizi pombe hazistahili tena kwa matumizi ya Watanzania, kwa sababu pombe na alcohol, na sio alcohol ni percent, yani 43%, asilimia 43. Ukinywa kile kichupa kina mils kama 200 ni sawa na bia 5 safari. Unacheza na huo mziki, ukinywa double kick 2. Kuna jamaa alikunywa double kick hiyo siku alivaa miwani kama ya kwangu hivi. Akajua kiza kimeingia, akakojoa hadharani, yani mke wake yuko pale na watoto, au sio bwana? Akajua kiza kimeingia usiku, anajua haelewi.
Kavaa miwani.
Akatoa mambo yake Ikulu akamaliza. Kumbe double kick. Kwa hiyo sio mnabezi sana kwenye gongo, au sio? Kuna pombe ni kali zaidi ya gongo. Mimi ni mnywaji, nishakunywa sana nazijua.
Ukiweka gongo nyingine haiwezi kuwaka hapa. Chukua double kick, ile pombe inaitwa double kick. Au sio? Ukimwagia hapa au mweka kwenye floor hivi, ukimwaga inawaka moto wa blue.
Ukiwasha kiberiti.
Juzi mtaani kwangu kuna mkatabe mmoja Mnyasa, au sio? Aligonga hizo tatu. Mimi nikawa naambiwa wala mtaani kuna jamaa anakufa anataka kukata roho, kumbe jamaa amekula double kick. Kwa hiyo tumeenda sasa, unajua jirani.
Yeah.
Nikaambia huyu kama ni pombe tunafungaga miguu au vipi bwana? Akamfunga dakika 0, nasikia bajaji kaachia mzigo. Double kick hizo.
Okay.
Ushasikia kuna mlevi wa gongo kajinyea leo juzi juzi kati pale. Gongo sasa hivi haina kasheshe kwa sababu wauzaji wenyewe wanaweka maji mengi ili apate hela aweze kusukuma maisha. Double kick zinatuua sana, na mbali ya kulewesha vijana zinapunguza nguvu kazi ya taifa pia, hata nguvu kazi, hata nguvu za kiume. Double kick sio mzuri. Na kuchana live bro. Na kuchana live.
Ah, double kick eh?
Watu kibao wanagombana wake zao na nini kwa sababu akishafika tu mazima. Au vipi bwana? Sasa kama huwezi kufanya majukumu mengine kwa mke wako, what next?
Mtagombana.
Au vipi bwana? Kwa mimi nilivyotoka kule twende kwenye story.
Kwa yeah.
Nimelewa, mbona mtaani nikipita vicheko hawa vipi? Mimi napenda mtu kama nilikukosea, nilishawahi kukosea, si nimetubu.
Yeah.
Hiyo ni kabla sijatubu. Nikaanza kutukana kuanzia tenki bovu pale, ukivuka lile kanisa la kubwa lile pale lile, kuja hivi sawa. Yeyote ninayokutana naye bwana vipi, matusi ya nguoni.